TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Expectation wanazotegemea wananchi na serikali kutoka kwenye mamlaka ni surprises. Yaani kila mtu akiwaza kitu fulani kuhusiana na TFRA aone kuna, kama nilivyosema, kuna positive change. Mkifanya kazi tu kama kawaida, ina maana hamtakuwa proactive, mambo yatakuwa yanawashitukiza. Na mkishaingizwa kwenye hiyo stage mnafanya kazi katika crisis, na unajua crisis haina utaalamu. Mahala ulikuwa utumie nguvu ya tani moja, kwa sababu uko kwenye crisis mood, inabidi either unatumia excess au una underperform. Kwa hiyo matarajio yangu na matarajio ya bodi as a whole ni kuona changes nyingi. Tulikuwa hatuna maabara, sasa hivi tuna maabara. Nategemea hiyo maabara kweli iwe na maana kwetu na kwa wakulima na kwa serikali. Malalamiko yakipungua kama sasa hivi ni kama hayapo, tumemeet expectation. Sasa matarajio yetu ni kuwa proactive, yani kujua matatizo kabla na kuyatatua preemptively, sio unangoja uingizwe kwenye crisis mood. Nikiwa na maana teamwork ambayo mmeijenga itahitaji facility za kutosha. Maabara ni moja wapo.
Kwa majina anaitwa Dr. Mtungilwa, ni mjumbe wa Baraza Kuu la TUGHE Taifa, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TUGHE Taifa. TUGHE ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya ambacho kinakuwa ni msingi wa kuunganisha kati ya wafanyakazi na waajiri. Lengo la kuanzishwa vyama hivi ili kuondoa migogoro ambayo inaweza kujitokeza katikati baina ya mfanyakazi na mwajiri. Kwa hiyo ndio maana kikaundwa chama cha wafanyakazi mahususi kabisa kwa ajili ya kuwatetea wafanyakazi, lakini pia mfanyakazi afanye wajibu wake na mwajiri naye afanye wajibu wake. Kwa hiyo kunakuwa na ile balancing kati ya mwajiri pamoja na mfanyakazi. Hiyo ndiyo TUGHE ambayo tunaihubiri siku zote na wakati wowote mahali popote nchini Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Kwa mujibu wa katiba na sheria, vikao hivi vya mabaraza ya wafanyakazi vipo kisheria, na sisi kama TUGHE tunakuja kushiriki katika vikao kama hivi. Lengo mojawapo ni kuona kwamba wafanyakazi waliopo katika taasisi husika, je, kwanza ni wafanyakazi, lakini pia ni wanachama wa TUGHE. Na tunasisitiza sana kuwepo na wafanyakazi wa TUGHE katika mabaraza haya ambayo ni muhimu sana, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikajadiliwa na vikapata kibali na kuona kwamba tayari hili baraza lina qualify au linakuwa baraza mahususi, baraza madhubuti kwa ajili ya wafanyakazi wenyewe, lakini pia na mwajiri. Kuna vitu vingine vinafanya majadiliano kati ya wafanyakazi na mwajiri. Sasa kukiwa hakuna chama cha wafanyakazi, basi kunakuwa hakuna maelewano mazuri. Kwa hiyo tumekuja hapa kwanza kuhakiki kwamba kweli baraza linafanyika, kwa sababu Mheshimiwa Rais anasisitiza sana haya mabaraza yawepo katika taasisi zote za wafanyakazi. Lakini pili, kuangalia uhuru wa wafanyakazi hawa, namna jinsi mwenyekiti anavyoongoza kikao. Je, wanapewa fursa ya kuuliza maswali, kujibiwa maswali yao kwenye kikao. Lakini pia tunaangalia akidi au idadi ya wanachama waliopo katika mabaraza haya, kwa Kwa sababu yanaundwa na TUGHE pia. Kwa hiyo tunatamani kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi tunapoenda kuandaa ratiba, naamini kuandaa taarifa, tunakuwa tumejiridhisha kwamba haya mambo yanafanyika kwa usahihi na kwa uwazi ulio wazi kweli kweli. Ambaye sio mwanachama wa TUGHE ana benefit kwa sababu tayari kunakuwa na wanachama wa ile taasisi, wapo wanachama. Sasa kuwepo kwake kuna mbeba, lakini itafikia hatua atapoteza haki zake kwa sababu lazima huyu mfanyakazi awe ni mwanachama wa TUGHE ili sasa ule mshikamano na solidarity ambayo inafanyika kwa wanachama hawa wa TUGHE walioko ndani ya baraza aongezee na yeye na nguvu zake ili mambo yawe vizuri zaidi. Unajua, katika mabaraza haya kukiwa na wanachama wachache, basi hata hoja zinakuwa ni kupitishwa, zinakuwa pengine zinaweza kuwa na changamoto fulani, lakini kukiwa na wingi wa wafanyakazi wa TUGHE wana qualify kuingia kwenye baraza, baraza linakuwa na nguvu, hoja zinatolewa kwa ajili ya maslahi ya wafanyakazi, lakini na maslahi ya mwajiri pia. Kwa hiyo hata huyo ambaye sio mwanachama wa TUGHE anapaswa awe mwanachama ili kuongeza nguvu kwenye baraza hilo la wafanyakazi. Kwanza niwapongeze wanachama wote wa TFRA, wanachama wa TUGHE, niwapongeze kwa ajili ya kuendelea kusimamia jambo hili. Lakini pia niombe mshikamano uendelee zaidi na zaidi, na kusiwepo na mtu yeyote ambaye atatamani kujitoa kwenye chama cha wafanyakazi cha TUGHE, kwa sababu ni chama ambacho kinalinda maslahi ya wanachama na kinatetea maslahi ya wanachama. Kwa hiyo ni bora na ni vema zaidi wanachama wote wakawepo katika mabaraza haya, ili kukiwa na idadi kubwa ya wanachama inaleta tija na nguvu zaidi katika kuendeleza mabaraza kama haya.
Naitwa Oliver Joseph Kauki, ni mhasibu katika Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania na pia ni mwenyekiti wa wanawake katika tawi la TFRA. Tunaipongeza management ya TFRA kwa kuridhia kuja kushiriki katika baraza hili la wafanyakazi hapa Morogoro. Tunapitia bajeti ya mwaka huu wa 24/25 na kama kuna changamoto mbalimbali ili ziweze kutatulika. Tunashukuru kwa baraza hili kuwepo kwa sababu linatusaidia kuwepo kwa mshikamano baina ya wafanyakazi na management.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.